Sasa ukiangalia historia ya siasa kwa Tanzania ni kwamba tulianzia kwenye ujamaa. Ujamaa tukauacha. Tukajaribu kuelekea kwenye ubepari. Tumekwamia katikati. Hatujawa katika misingi ya ubepari wenyewe. Kwa hiyo tuko katikati hapa. Tuko kati ya ujamaa, tuko katikati ya ubepari. Tunajaribu kuendesha ubepari, lakini misingi ya ubepari sisi hatuijui. Tunafanya kubahatisha tu, na hii ni moja ya tatizo. Kwa hiyo tuiangalie mambo haya vile vile kwa mtizamo wa misingi hiyo minne ambayo Mwalimu Nyerere alijaribu kuitoa kama miongozo katika kupambana na umaskini. Sababu yeye tangu mwanzo alisema matatizo tuliyonayo ni umaskini, magonjwa pamoja na ujinga. Sasa tunatakiwa tuwe tunafikiria wakati tunazungumza swala hili. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo hali tuliyoenda nayo ni kwamba ukiangalia kwa upande wa sera, tumeanza sera za nyingi sana, kilimo cha kufa na kupona, kilimo cha kisasa, tuko kwenye mkurabita na kadhalika. Sasa vyote hivi inatakiwa tuviangalie ni jinsi gani vinatusaidia sisi ili kupambana na umaskini.
Shukrani sana Fatma.
Jamani, Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi 12 barani Afrika zinazofanya vizuri kiuchumi. Hiyo ni kwa mujibu wa mchumi kutoka Benki ya Dunia hivi karibuni tu alitoa takwimu hizo. Lakini bado Tanzania ni maskini. Je, umaskini wa Tanzania ni laana? Karibu.
Nashukuru. Naitwa Eliudi Kabamanya, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Political Science au sayansi ya siasa.
Nyanyue kidogo maiki yako.
Sasa unaposema kwamba umaskini Tanzania ni laana, ni kosa, kwa sababu hiyo ni laana iliyorainishwa. Yaani kuna mtu aliyesababisha hiyo laana na wala sio laana, sababu kuna resource pale, mali asili zipo za kutosha tu, sitaki nirudie kuzungumza hiyo, lakini kuna tabia imeemerge, yaani imekuwepo tu na tunaichukulia hivyo hivyo. Tunachukua leo, uweze ukamtofautisha mfanyabiashara na mwanasiasa Tanzania hii. Sasa mfanyabiashara yeye anaingia kwenye contract, anataka yeye apate faida, na leo huyo huyo ndio mwanasiasa anayekwenda kuwakilisha jamii. Kwa hiyo lazima hapa resource yote tu kama unayo, hata kama una mali nyingi zitapotea tu, kwa sababu huyu anayetaka kunufaika na huyu anayesema anawakilisha wananchi hawana tofauti leo. Kwa hiyo lazima hapa muumie. Kitu cha pili, kuna tabia ya sera ambazo hazilindi mali asili za Watanzania. Kwa maana hiyo lazima umaskini uwe mzozo. Leo wanakuambia kuna kitu wanasema confidential.
Tanzania unatokana
Sasa confidential, hadi mbunge ambaye ni mwakilishi wa Watanzania naye ana confidential.
Watanzania wanatokana nini kwa kuchagua wale wabovu kamaliza kile kibovu bora kile alafu anakaa anasubiri
Sasa huyu bwana huyu haoni confidential za watu waliokwenda kuwawakilisha. Na hizo mali asili anazokwenda kuwakilisha ni za wale wale wananchi, lakini haoni confidential.
naambiwa
Anaambiwa hii barua hii confidential ni contract hiyo.
na kuwarudisha.
Inakwenda kuuza gold, anaambiwa ni confidential. Sasa hapa hamwezi mkaondokana na umaskini, hata mpige ngoma mpaka kesho. Mtacheza, mtaruka, mtembee kwa umaskini tu, kwa sababu hamtaona jinsi gani resources zenu zinatumika.
Asante sana. Shukran sana. Asante sana. Leo umasikini si laana, ila ni laana iliyolaanishwa.
Naam. Na tunafurahi kuweza kuangalia michango namna ambavyo hoja imekuwa ikijadiliwa hapa. Naam, karibu anti.
Asante sana. Mimi naitwa Marieta Kiomo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sayansi ya jamii. Mimi nakataa kabisa na ninagoma kwamba umaskini wa Tanzania ni laana. Sio laana, ila ni ukosefu wa uzalendo. Viongozi, wananchi tumekosa uzalendo. Viongozi wanasaini mikataba bila kuangalia maslahi ya wazawa, kwamba huu mkataba ninaosaini, je, unalenga vipi wazawa? Unawasaidia vipi wazawa? Kwa hiyo wamekuwa na interest za kwao, ubinafsi imekuwa ni shida, kwamba anaangalia afaidi yeye na sio mwingine, hamwangalii yule aliye kijijini, yule bibi, yule baba aliye kijijini. Je, huu mkataba nilioingia leo BOT Richmond, je, kwa wananchi nitawasaidia kivipi? Kwa hiyo ni ukosefu wa Uzalendo, kwamba kila mtu anaangalia interest za kwake. Kwa hiyo kama utajali wewe, na maana mwenzako hutaangalia, atabaki pale chini, hata kuja kuinuka hata siku moja. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema katika hotuba yake ya mwaka 1995, akasema ukiona kiongozi anakimbilia Ikulu, Ikulu kuna shida, muogope kama ukoma. Kwa sababu gani? Unapotembea njiani kama kiongozi, unaona ombaomba ni mzigo wako. Unaona akina mama wanahangaika, hakuna hospitali, ni mzigo wako. Kwa hiyo unapokimbilia Ikulu haufanyi kitu. Kwa hiyo inabidi tukimbie, tumekosa uzalendo, hatuna viongozi wazalendo, wananchi wenyewe wanaogopana, akiona nacho kashika kidogo, hamwangalii yule wa chini. Na pia tatizo lingine ni utegemezi. Tumekuwa tegemezi misaada kutoka nje, hatuplani kwamba sisi kama sisi Tanzania tufanye nini, ni mbinu gani tufanye. Kwa hiyo tutegemea tutapata misaada kutoka Marekani, tutapata kutoka wapi? Tangia uhuru tumepata misaada ya kutosha, rasilimali tunazo, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo kama sisi inabidi tuwe wazalendo na nchi yetu, tuepukane na utegemezi, tufanye kazi. Hata wananchi kwa vijijini wengine hawataki kufanya kazi, anategemea apate msaada kutoka serikalini. Wewe nyumba yako imebomoka, unataka serikali ije ikujengee? Kwa mambo mengine tusiwablame sana serikali kwamba itusaidie, tufanye kazi. Tukiepukana na utegemezi tukawa wazalendo, nadhani inawezekana kuepukana na umaskini Tanzania.
Fatma, mada ni pana sana, na ukijaribu kuangalia utaona inazunguka kwamba wakati mwingine unaitupia lawama serikali, lakini wakati mwingine sisi pia ni sehemu ya tatizo, kama alivyosema mchangiaji hapa.
Mada ni pana na moto umepamba kweli kweli.
Una matatizo wewe, unakaa sasa unasubiri taasisi fulani ije kufanyia, lakini vinginevyo amezungumzia utegemezi, rasilimali tunazo za kutosha, lakini bado Watanzania tunakaa tunasubiri nje waje tusaidie. Kwako Fatma.
Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Deogratias Dafi, ni mjasiriamali tu. Nikichukua mada hii na jaribu kunukuu maana aliyotuambia profesa pale, ufinyu wa kipato, na wachangiaji wachache wamesema. Tunapoongelea ufinyu wa kipato, tuna tatizo moja ambalo naliona, tunataka kujenga kizazi cha kulalamika. Tunalalamika sana. Ufinyu wa kipato, tuanze katika huyu mtu mmoja mmoja, kwamba hivi mimi kipato changu jana, leo, kesho kiko wapi? Kimesogea? Wale wanaojua system wanasema niseme nini, theory of system inajengwa na unit, kwamba unit moja, yani kile kipande kimoja kama kina maendeleo hicho, maanake vipande 10 vina maendeleo, ile kundi lote lile lina maendeleo kundi hilo. Kwa hiyo kama mtu mmoja wewe utasogea, maanake kundi litasogea, taifa litasogea. Tukijenga, kuna tatizo hasa wanasiasa wameanza. Vijana wengi nawasikia wa vyuo vikuu, sisi tulikuwa hapo muda kidogo tumetoka. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuanza maisha peke yetu, tuone tunasogea. Ukijenga kizazi kwamba kesho nitatoka fulani anisaidie, unalalamika, utalalamika siku ya mwisho na mpaka mwisho utaendelea kulalamika, hautasogea. Na kuna mmoja ameongelea uongozi bora na akili zile za mwalimu. Uongozi bora tusiangalie kule juu tu. Uongozi bora individual, wewe ni kiongozi katika biashara yako, wewe ni kiongozi katika familia yako, wewe ni kiongozi pale chini kijijini, ni bora. Wewe ni kiongozi bora. Baba unakaa baa mpaka saa 8 usiku. Kijana mdogo unapata pesa yako, unashinda disco. Unategemea utasogea vipi? Hutasogea. Utakuwa maskini, alafu bado utalalamika kwamba kiongozi bora. Nani ni kiongozi? Wote ni viongozi kwenye level zetu. Kwamba mimi ninapokuwa pale nyumbani, mimi ni kiongozi. Ninapokuwa peke yangu, wewe ni kiongozi wa taasisi gani? Taasisi yako wewe, wewe ndo taasisi. Kwamba mimi ndo taasisi. Unasogea, una malengo. Wanaikono watu wa uchumi wanasema scale of preference. Preference zako ni nini? Yaani vigezo vya umuhimu. Umuhimu wako ni nini leo? Mimi nataka nifaulu degree yangu, nipate degree kubwa. Nifanye nini? Unaelekea, una mwelekeo. Kwa vijana wengi tunajaribu kupotezwa na kulalamika. Wanasiasa wanatuingizia kwamba serikali mbaya fulani ndo kanisababishia. Je, wewe peke yako una malengo? Unataka kwenda wapi? Una mashati mawili, kesho unataka yawe manne, unafanya nini? Rasilimali zipo, ndio, watu wapo, tupo sisi, si ndo watu? Wewe mtu unafanya nini kama kiongozi? Uwe kiongozi mwenyewe, tumia rasilimali zako, sogea. Ukisogea wewe, tutalisogeza taifa na tutakwenda, na hatutamlaumu mtu. Tujilaumu kwanza wenyewe, tujipime. Asante.
Shukrani sana. Mtazamaji wa ITV, mada ni umasikini wa Tanzania. Je, ni laana? Kipindi hewani ni Malumbano ya Hoja, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja hapa ITV na kutoa nafasi ama fursa kwa washiriki waliopo hapa ambao wamekuwakilisha wewe Mtanzania unayetuangalia hivi sasa kujadili kwa hoja.
Na mengi yameendelea kuzungumzwa na mengi yanaendelea kuzungumzwa, na imani mpaka tutapofika mwisho tutaweza tukawa bado aidha tumepata suluhisho au bado tuko njia panda juu ya mada ambayo tumeijadili. Umaskini Tanzania ni laana. Siasa inazungumzwa hapa kwamba siasa nayo inaingia. Je, siasa nayo inachangia umaskini tulionayo au hali nzima ambayo tunayo? Karibu.
Asante sana. Naitwa Elias Magambo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa pili. Ningependa kusema tu kwamba kwa kifupi kwamba mada hii ni kubwa sana, ni pana kuliko tunavyotafakari kwa sasa. Na kwa kifupi nijikite katika vitu vitatu vya msingi sana. Cha kwanza, labda niangalie kwa maana halisi ya umaskini. Tunapozungumzia umaskini tunazungumzia nini hasa? Kwa upande wangu mimi nilikuwa nafikiria kwamba tunapozungumzia umaskini tungezungumzia sasa swala zima la uchumi. Pili, tungeangalia labda fikra, kwa maana kwamba umaskini wa maarifa juu ya watu wetu. Na tatu, tungeangalia mazingira tulionao kama Tanzania kwamba ni maskini au sio maskini. Sasa tunapozungumzia umaskini Tanzania, nasema kwamba Tanzania kama Tanzania sio maskini, isipokuwa maskini ni Tanzania, kwa sababu rasilimali watu wote wanakubaliana kwamba tunazo za kutosha, na namna ya kuzitumia ndio tatizo. Na tatizo linakuja kwa sababu hatuna maarifa ya kutosha jinsi ya kuzitumia hizo rasilimali tulizonazo. Kingine labda tunaweza kuwa na maarifa na wale wachache ambao walijaliwa maarifa lakini hawana nyenzo, kwa maana kwamba uchumi ni tatizo kuweza wao kunyanyuka na kutumia zile rasilimali walizonazo. Lakini tatizo lingine ni kuja kusema labda nini sababu za umaskini sasa katika Tanzania. Sasa ningependa kuzionyesha hizi sababu katika makundi makuu mawili. La kwanza ni sababu za ndani ya Tanzania yenyewe. Pili ni sababu za nje. Lazima tukubaliane kwamba tunaweza tukawa tunatoa lawama nyingi sana kwa viongozi. Na hii natoa lawama nyingi kwa sababu viongozi wameweka mambo yao siri, kwa maana ndio kama alivyosema mwenzangu pale Kabamanya kwamba ni confidential. Sasa confidential kwamba vitu vingi vinakuwa ni siri, kwa maana kwamba sio kila mtu anaruhusiwa kuviona. Sasa hilo ni tatizo kwa sababu kule ndani ya serikali kuna mikataba na mambo mengi wanayoyafanya ya nje, na hilo ndio tatizo. Kwa hiyo unakuta kwamba hamwambii Mtanzania hali halisi ikoje, kwamba bwana Benki ya Dunia inatuambia hivi, bwana labda IMF inatuambia hivi, bwana Marekani imetupa msaada wa milioni 200, lakini sio msaada, ni mkopo, kwa sababu sisi misaada tunasema ni mikopo. Sasa hayo ni matatizo ya nje, kwa maana kwamba tunasema mikopo, tunasema ni misaada, na inakuja kwa riba kubwa, na ilikuwa ikutangazwa kwamba tutalipa kwa riba ngapi na kwa miaka mingapi, umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza nianze kwa sababu hizi za ndani za kimsingi. Cha kwanza katika sababu za ndani ambazo tunapelekea kabisa kwamba umaskini uwepo na utaendelea kuwepo ni swala zima la uwajibikaji wa viongozi. Pili ni utekelezaji wa sera pamoja na mikakati ambayo tunajiwekea kufikia malengo kwa wakati. Sasa hili limekuwa tatizo na limeendelea kuwa tatizo. Tatu, katika hiyo swala kunakuwa kuna mapuuzo yale ya research zinazofanywa na wataalamu wa ndani wa nchi ambao wanajua nchi, wanajua mazingira, wanajua watu wao na wanajua nini wanachohitaji. Kwa mara nyingi unakuta hatutumii. Kwa hiyo sisi tunakuta tuna import zile sera za nje, tunazitumia kwa maslahi ambayo sisi hawezi kutufikisha. Kwa mfano kama sasa hivi unaweza kuona madawa haya tunayotumia katika masuala ya afya na nini ni tatizo. Kiukweli ni tatizo, lakini ukisema kusema ukweli ukafanya research au utoe kwamba hiki na nini na nini kina madhara na haya na haya, unaweza kujikuta kwamba unaishia pabaya kwa sababu ndio mfumo wa nchi ulivyo. Kwa hiyo tatizo la tatu ni kutokana na mfumo wa utawala wa nchi. Tunakubaliana kabisa kwamba mfumo wa utawala wa nchi ni tatizo, tena ni tatizo kubwa ambalo tunalo kwa sababu tumeurithi kutoka kwenye ukoloni, tumefanyia marekebisho madogo tu na mpaka sasa bado tunaendelea kufanya mzozo, tunaendelea na mzozo wa kubadilisha ile katiba yetu ya nchi tulionayo ili iweze kukidhi mahitaji yetu na wakati tulionao. Sasa mfano, kuna viongozi wengi ambao ni mzigo wa nchi ambao tusingependa kuwa nao kutokana na kwamba bajeti pamoja na kipato chetu ni kidogo kukidhi mahitaji yao. Kwa mfano, tuna mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa wilaya. Wao wote wana kazi gani? Unakuta mtu kama huyo amepewa gari, ana amri katika ile sehemu, ana uwezo wa kukwamisha maendeleo ya eneo husika, ana uwezo wa kufanya chochote anachokihitaji yeye. Sasa wale watu wengine wanasema kazi zao ni umbea tu, kwa sababu kazi zao si kazi za kimsingi sana. Tungeweza kuwaweka pembeni na ile pato ukalitumia katika sehemu nyingine za kimsingi. Ukienda wilayani pale kuna mkurugenzi anafanya kazi zote za wilaya. Mkuu wa wilaya anafanya kazi gani? Kwa hiyo tungeweza kuwapunguza hata namna hiyo, na hiyo vyeo viko vingi. Kwa mfano tuna mawaziri wengi, tuna naibu waziri, tuna waziri. Sasa naibu waziri hata kwenye kabineti haingii, anakaa pembeni. Sasa kuna haja gani ya kuwa naye katika nchi changa kama hii ambayo ni maskini na ina watu wachache ambao wanaweza kutumikiwa na waziri wachache tu? Kwa hiyo kitu kingine nikisema kwamba mfumo wa nchi ungebadilishwa. Sasa katika sababu za nje, kikubwa tunaangalia kwamba misaada na mikopo ambayo tunapewa hii ina madhara gani? Hii hatuiangalii na wala tuweki wazi, tupo tu kimya, na tupo kimya kwa sababu kuna watu wananufaika kupitia misaada ya mikopo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Pili ni ubinafsishaji labda. Nashukuru sana.
Tunaendelea kulumbana kwa hoja, nafasi ipo sana, kwa hivyo tuendelee taratibu taratibu. Leo ripoti ya mtazamo wa uchumi kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara inaonyesha kwamba Tanzania imeongeza kukopa Nimesikia hapa kakaangu anatumia madeni nayo ya riba na nini na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo Tanzania imeongeza kukopa, ndio ripoti ya hivi karibuni tumetoa juzi tu inatueleza hivyo. Haya, mada ni je, umasikini wa Tanzania je ni laana? Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Musa Bonera, ni mwanafunzi wa mwaka tatu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma siasa ya sayansi ya siasa na historia. Mimi nakiri kabisa kwamba ni rai. Mimi nataka nipishane kidogo na wenzangu, kwa maana nafikiri kuna kitu kingine wanaweza wakawakielewa. Naye hii laana itatutafuna sana kama tubadilike. Tuna madini kule Buzwagi kule, wananchi wanakufa, lakini unashangaa nchi inakwenda wapi? Ndugu zangu, ifike tu tuyaone, tumelaaniwa.
Asante sana Deo, usiposikia la mzee wako unalaaniwa.
Asante sana. Una laana. Na tumepata kusikia hoja, kwa mfano mchangiaji pia alipita hapa kwamba rasilimali tunazo, lakini kwa nini sisi mlaana? Lakini bado tunajiuliza, je, Watanzania hawa ambao wamezungukwa na rasilimali hizi wamewezeshwa?
Hilo ndio swali la sana jamani. Karibu.
Karibu.
Okay. Naitwa Grayson Nyakarungu, ni mwanaharakati huru, pia kitaaluma ni daktari, kwa hiyo sio mwanafunzi kama vijana wenzangu tuliohudhuria nao hapa. Pia mimi ni mwanaharakati, nimeanzisha harakati huru inaitwa Washa Taa Mchana. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwa vijana wenzangu, tutabadilishana uzoefu, tutapeana ujanja kidogo huko mtaani, inabidi kusikalike tutakapotoka hapa. Mada hii inayosema umaskini wa Tanzania ni laana, napenda mimi nisahihishe kwanza ili niweze kuongea kwenye mstari kwamba umaskini wa Tanzania ni laana. Pia nianzie hapa, nitafasiri kwanza maana ya laana. Laana ni hukumu aliyotoa Mungu baada ya mwanadamu wa kwanza kumwasi. Tafasiri yake halisi sasa, laana ni kitu cha asili. Sasa huu umaskini tukirudi kutafasiri kwa sasa kwamba ni laana, tafasiri yake ni kwamba umaskini wetu ni nature yetu, kwamba ni asili yetu. Mwanafalsafa mmoja akasema, poverty is not a nature, it can be overcome. Kwamba umaskini sio asili ya mtu yeyote, ila unaweza ukadhibitiwa na kuondolewa. Lakini sasa mimi naongezea hapo, utadhibitiwa na kuondolewa tu kama serikali yetu ikiwa imejizatiti, imejitoa muhanga, tafasiri ya Kiingereza labda imejicommit, kwamba iko committed kutengeneza institution, kutengeneza policy ambazo zinaweza zikasimamia na kulinda rasilimali za nchi. Hapo unaamini umaskini Tanzania unaweza ukapunguzwa, sio kuondolewa kabisa, kwa sababu bado kuna swala la ufisadi nyuma tena. Na mwanafalsafa mwingine akasema kwamba kwenye nchi ambayo inajisifu kwamba ina uongozi mzuri, ukitaja neno umaskini pale ni kitu cha kuonea aibu. Sasa Tanzania tuseme kwamba viongozi wetu hawana aibu, maana huko Ulaya huko wakifika nchi za nje wanajitangaza kwamba wametoka nchi maskini, nchi maskini ambayo ina madini mengi kuliko nchi nyingine za Afrika hapa. Kwa Afrika ni nchi kama ya tatu kwa kuwa na rasilimali nyingi kuliko nchi zote. Serengeti National Park, ukifika hata Marekani ukijitambulisha kwamba unatoka Serengeti, mtu anaweza kukuelewa kuliko hata kutaja unatoka Tanzania. Lakini leo hii mtu wa Tanzania anafika Marekani, nchi yetu ni maskini jamani, tunaomba mje muwekeze. Unaenda kuomba mwekezaji kwa kumpigia magoti, akija atawekeza kwa kodi anayoitaka tu, utake usitake. Mwingine akanitania, rafiki yangu anatoka Botswana, akaniambia kwamba kuna mzee mmoja alisafiri na mtoto wake kipindi cha mapumziko, anatoka nchi tajiri sana, wakaenda nchi wanaoita nchi wa maskini sana, wakafika kwenye pori fulani wakapumzika, wakakaa kama wiki mbili. Wakati wanarejea, mzee akamwambia, unaona maskini wanavyohangaika huko, umejifunza nini kutokana na safari ile? Mwanae akamwambia, baba, nimejifunza mengi, nimeona wao wanaweza kufuga mbwa wanne, sisi tuna mbwa mmoja tu. Nimeona wenyewe wana shamba kubwa ambalo hata mwisho wake sioni, halafu sisi tuna kipande cha mita za mraba 50 tu ambao ndio tunaishi pale pale. Pia nimeona wao wana mito na maziwa mengi, halafu sisi nimeona tuna swimming pool moja tu pale nyumbani. Tafasiri yake babake aliona aibu, alikosa cha kusema. Sasa leo hii tukirudi hapa tunaendelea kukiri kwamba umaskini wa Tanzania ni laana. Hapana, sio laana. Hii kitu sio asili yetu. Tuna rasilimali nyingi ambazo ni aibu sana. Ukifika nchi nje ya nchi unajitangaza kwamba unatoka Tanzania, halafu mtu akikuuliza una milioni ngapi benki, unamwambia kwanza pale umeenda kwa msaada wa scholarship na sponsorship. Ni aibu kubwa kutoka Tanzania, nchi kama Tanzania. Na mwisho niseme hivi, nikaanzisha program inaitwa Washa Taa Mchana. Tafasiri yake ni nini? Kwamba kuna vikao muhimu sana vinafanyika mchana, vinapitisha maamuzi yanayotia taifa kwenye gharama kubwa, kwenye aibu. Vikao vya bunge vinafanyika muda gani? Mchana. Vikao vya mawaziri, baraza la mawaziri si mchana? Halmashauri zinakaa saa ngapi? Si mchana?
Lakini tunavyoona mikataba feki inaingia Tanzania, inaingia kwenye aibu ya ajabu. Dunia inaelewa kabisa Tanzania ni nchi ambayo unaweza ukaingia ukasaini mkataba ambao ni feki ukafaidika. Sasa leo hii mimi nataka niseme kwamba hatuna viongozi ambao wako committed, waliobeba uchungu wa nchi. Hakuna mtu anayemwangalia mtu aliyemwacha nyuma. Mtu anatafuta, anasoma kuingia kwenye madaraka ili akidhi haja zake. Ndicho kitu kikubwa ambacho kiko mbele ya viongozi wetu. Kwa hiyo umaskini Tanzania hautoisha bila kuwa na taasisi wala sera ambazo zitakuwa committed kubadilisha maisha ya Tanzania.
Shukrani sana, tumeweza kusikia mchango wake. Na washiriki, mnakumbuka sana miaka hiyo wakati Mwalimu Nyerere anatukabidhi nchi, tulikuwa na viwanda vingi sana karibu kila mkoa. Fatuma, kama unakumbuka, tulikuwa na Mwatex, tuna Kiltex, lakini viko
Kweli kabisa.